Nikiweka Biblia chini, kazi kwa vijana ikaisha.
Naona aje?
Nakwambia siku nzuri, siku nzuri.
Ha?
Mi naona aje?
Ukimaanisha nini mzee?
Badala hawa watu wajenge manyumba na watu wako na njaa, kwanza tushibe, tujenge nyumba.
Sasa inabidi nikule maragwe. Hii ni ngapi?
Hii ni ngapi mama?
Hii ni ngapi?
Hiyo ni 40 tu peke yake.
Na kitambo ilikuwa shilingi ngapi?
30.
Sasa hii ni 40. Na uchumi.
Mjomba, hebu jitambulishe hapo kwanza ndio sasa tuendelee.
Hey yo. PINCHEZ hapa mtaani. Tuko kwa hali hapa mtaani Umoja.
Aha.
Maisha ndio hii.
Hadi nipe jambo moja.
Jabu ni kuhustle. Hustle yenyewe haiko. Ukipata 300 haitoshi hata wewe kwenye kununua unga. Ni unga moja ukule hiyo siku, as lunch na supper. Kesho ujipange. Saa hii dondo sijui kama ndakula supper. Ni God tu.
Lakini PINCHEZ mimi naona kama unalalamika na last time uliwapigia debe hao wazee.
Nilipiga debe na last time uliona nikisema unga imepanda. Sikuwapigia debe. In fact mimi nilikuwa nalaumu hii serikali juu nilijua tu ni urongo. Tulianza kupromisiwa laptop. Laptop hazikufika. Tukakuja tukaambiwa unga itashukishwa bei 160.
Naam.
Haikushuka. Tukaambiwa kazi kwa vijana itaongezewa. Nikiweka Biblia chini, kazi kwa vijana ikaisha. Wazee, babu yangu pesa kwa wazee iliisha. Mpaka sasa ananitishaka pesa ya kuweka tumbako ya mapua. Sasa babu amekonda. Hata ana ile pesa ya kwenda kwa kibanda akae na wazee wa kunywa supu kwa zile vibanda huko mtaani. Sasa hii ndio maisha. Tunashindwa tunaelekea wapi? Sasa hivi mnatuongezea mafuta. Next month unajua
By the way, aliongeza shilingi ngapi? Ilikuwa from 16%.
16% mafuta. Yeah. Alafu ndege wametoa ile
Ah. Ne?
chumvi, saidia huku. Walikuwa wamesema wameweka ushuru ya ndege, spare parts. Walitolea matajiri wakisema wanapunguzia maskini.
Lakini sio wanamaanisha kuwa pia una nini? Inafaa sasa ujitume pia uondege mzee.
Ujitume na kazi yenyewe haiko, unaambiwa kuna kazi Canada tumetengenezewa.
Jamaica, Jamaica.
USA, Jamaica, sijui Jamaica ni gani kazi inaweza kuwa? Nda ile mumea. Na tuna shamba huku.
Shamba tuko nayo hatuna.
Hii nyumba unatuambia hii nyumba hata mi kwanza mi na kwangu. Na hata hivi venye naongea nalala kwa nyumba. Sasa nashindwa nyumba najijengea napeleka. Ukinijengea nyumba Kiambu na mimi ni hustle na hapa. Nitakwenda Kiambu mguu. Nikuje ni hustle huku. Ah, hii nyumba unasema ni ya watu wa nyumba ya mabati. Walala hoi. Huu mlala hoi. Hii nyumba anatoa wapi? Na kwanza yeye akati ushuru. Ushuru yake anakatwa kwa mafuta, kwa unga. Hiyo dhao tatu angetubaia
Ngiri yenyewe hakuna.
unga. Tukule tukalale kwa hizo nyumba zetu za mabati.
Kwa hiyo tuseme kwa mfano kama leo mtu amesema kuwa anakupa chakula, alafu mwingine akakwambia anakupa nyumba, na hivyo vitu viwili hauna,
Acha nikwambie.
utachukua gani?
Unaweza kuwa na nyumba nzuri sana. Nzuri kabisa. Ina kila kitu, iko furnished kila kitu. Na huna food. Hiyo nyumba hatuwezi ona uzuri wake. Afadhali uishi kwa kibanda, na ndio naona tunakula kwa vibanda. Tungekuwa na pesa, tungekuwa tunakaa hoteli kubwa, unakaa huko chini unajifunika. Ndio naona matajiri wengi hujificha, hawataki kuonekana hata kila. Sasa sisi tunakula hapa kwa vibanda, inzi zinapita, vumbi, unaweza nyeshea, unaona huku.
Kwa mama ntilie.
Ndio maana tunakula hapa.
Kwa hiyo we kati ya chakula na nyumba unaweza chagua gani?
Food, unaweza ishi bila chakula? Hata kwa Bible yenyewe iliandika tunakula tuishi. Si ati tunaishi tukule. Unakula ndio uishi ama vipi? Wewe unaishi ukule ama unakula uishi? Huwezi ishi ukule. Unakula ndio uishi.
Hiyo issue ya kuongeza tax kwa fuel inaweza kuwa na impact gani kwa mtazamo wako?
Mtazamo wangu ni huu. Ukiongeza mafuta kila kitu inaenda juu.
Kwanza ukiongezea unga ikipanda, kwanza transport ikisha, unajua ni transport. Vyakula vikitoka huko vile inatoka lazima zitapanda juu. Sasa kila kitu tenda juu. Na ule common mwananchi, na juzi walitoa udadisi wakasema 20 million, 19 million ni maskini.
No.
Alafu 2 million ni wale maskini kabisa, wale wajiwezi. Wanatarajia huo maskini sasa wa 19 million watakula vipi?
Nakupata.
Mimi naweza sema hivi. Hizi gari zote zinatembea kama hii sasa hivi. Hakuna gari inatoka bila kuweka mafuta na inakata ushuru. Gari ziko zaidi ya mabilioni hapa, wanakata ushuru kila siku.
Lakini PINCHEZ. Kuna wale ambao wanasema kuwa watu wapewe time ndio angalau wahakikisha kuwa vitu viko sawa, kwa ajili unajua hawezi ingia tu hivi na mambo yaanze kujipa, unaona. Kwa ajili ukiangalia kuna yale makosa ambayo yalifanywa na serikali ya Uhuru Kenyatta na wengine.
Tuwape time. Nakuelewa. Tuwape time. Mbona si watu spare time kwanza tujipange, kwa sababu tumetoka kwa corona. Corona mwanzo imetuchapa. Tumeng'ang'ana kazi zikaisha. Mahoteli hao wote kazi ziliisha. Hizi vibanda vibanda kazi ziliisha, baa kazi ziliisha. Watu wa boda boda kazi zikapunguka, utabeba nani? Corona yenyewe ulikuwa unafungiwa, kulikuwa na curfew. Sasa tumerecover hapo kidogo. Tumekuja wakati mgumu wa kiangazi. Tumeng'ang'ana, imekuja Mungu akatusaidia, mvua ikaanza kunyesha. Sasa mvua imenyesha, hata mahindi yenyewe tujavuna, hata maragwe. Tena unaniambia nikate ushuru. Unataka kunifinya. Mimi mwenyewe na watoto shuleni. Nataka kujirudishia hata ile afya kidogo, nijirudishe kidogo. Unafikiri sio unaweza buy hata kiatu?
Itakuwa ni ngumu.
Ngumu. Hata nguo huwezi nunua. Na ndio maisha imefikisha watu hapa. Unaona sasa kama hii. Hii si nyama. Hii ni maboni.
Hii ni mlima.
Na hii ni mlima, ndio mlima. Ni mifupa. Yaani nyama ishatolewa imekuliwa na matajiri. Sasa ile mabaki ndio tunauziwa sisi sasa. Ndio unaweza afford unanuka nyama ndio ndio kwa nyumba. Na naona nimekula pilipili mingi hapa ichome tumbo. At least usikie niko umekula hujashiba.
Lakini sasa wewe ukiangalia kwa undani unadhani kunaweza kuwa na nini? Mabadiliko.
Mabadiliko? Hakuna mabadiliko inakuja. Tarajia magumu. Ikifika mwezi wa 6 tarehe 1, tarajia magumu. Juu mimi najua hata hawa wenye nyumba. Najua land rates zinaenda kupanda. Hii mambo umesikia ati return files. Pia wataenda warudishe. Wakireturn waongezewe. Wakishaongezewa unatarajia nini?
Itakuwa ni noma hiyo.
Itakuwa ni noma, utapandishwa nyumba pia. Ukishapandishiwa nyumba unatarajia mama pia tufanye nini? Hii nimekula na 40. Hii ni 20, 60, si ndio? Sasa 100.
Lakini 60 umeshiba mzee.
Umeshiba, umeshiba. Wewe unaweza shiba hii, angalia chapati, angalia tu. Angalia tu. Sikupenda kwake, angalia tu. Kioo hii naweza kuona hata ukiwa hapo. Sikupenda kwake, ni vile maisha yamefikisha.
Lakini kwa mtazamo wako, si ukiangalia sisi tuseme kwa mfano kama wamepewa time, vitu vinaweza ajipa.
Hata serikali ya Kibaki aliingia na akajengea watu nyumba. Hakukata watu ushuru. Na hakuambia watu walipe ushuru wenyewe. Watu tunalipa ushuru kila wakati, tukatai tunalipa ushuru, ushuru lazima ulipe. Lakini usisukume punda mwenye amechoka, unamsukuma mpaka unaona kabisa mtu ana uwezo na bado umemfinya. Alijenga nyumba Kibera. Na watu wameingia ndani, wanakaa tu wakiwa ndani. Sasa unaambiwa utajengewa nyumba ambayo huoni. Hii nyumba kwanza inajengwa wapi? Shamba ya nani?
Mashamba yapo.
Utaipata lini? Unaambiwa uingojee.
Mashamba yapo ya serikali mzee. Mashamba yapo ya serikali.
Shamba serikali kwa pia? Kwa jeshi. Mimi najua shamba ya jeshi huku Embakasi.
Unajua serikali wako na mpango ambapo wanaweza hata kuja sehemu fulani na waamue wanunue hiyo sehemu alafu aanze kujenga manyumba.
Shamba serikali nyingi. Nani anauza hiyo shamba kwanza?
Ha?
Labda ijengwe sasa wapi? Kiambu hakuna hata shamba pia. Kiambu ni kama maploti, watu waliuzauza mashamba zikakuwa maploti. Labda ni wapi? Ukambani huko. Konza City huko. Unaenda huko?
Machakos.
Yeah. Alafu upigwe transfer uambiwe umepigwa transfer Turkana, utaishi hiyo nyumba?
Si unauza?
Huwezi uza ile nyumba.
Walisema unaweza uza ama unaweza transfer ama.
Una title deed kwanza, una title deed kwanza hiyo nyumba. Hiyo nyumba una title deed. Nyumba unakatwa, unajuaje ni yako? Umeambiwa ishi. Hiyo nyumba huwezi ishi bure, lazima utailipia land rates pia.
Maji ya kunywa.
Kwa hivyo maisha ni magumu.
Ile nikata kwa shingo.
Moses Kuria.
Huyo hata usiongee. Yule siwezi mfananisha hata. Juu. Na sisemi kwa ubaya. Tumekuwa na ma-CS. Ma-CS walikuwa wakiongea hivi unatetemeka. Ukisikia tu kwa mfano tu kama Matiang'i angekuja usikia anakuja hii shule hapa nyuma Tumaini. Ulikuwa unasikia anakuja unatetemeka. Unajua CS anakuja, hata venye watu wamejiandaa huko. Sasa hizi CS anaweza ongea labda Kindiki. Animpea asilimia kama 30. Nakhumicha 10. Moses Kuria ni others.
Nakhumicha huyu wa scandal ya KEMSA na NHIF.
Wa KEMSA, wa health. Yeah. Huyo anaweza mpea asilimia 10. Anaongea. Wengine ushawaisikia?
So umesema Nakhumicha atakuwaje?
Nakhumicha 10%. Naweza mpea asilimia 10.
Kwa nini?
Kidogo tu. Anafuatilia kitu baada ya wanahabari kusema. Ndio unasikia sasa anaongea. Otherwise huwezi msikie mwenyewe, hajabadilisha kitu. Na kitu kingine nikwambie, corruption haitaisha Kenya. Kama unaweza sikia kwa wizara yako pesa zinapotea, alafu mwenyewe unatishia wanahabari, na wanahabari ndio tunategemea watuambie nini vile kunenda. Bila media hata najua hata hao watu wote wajui chochote hapa. Sisi wote ikifika tu jioni, hata kwa mtandao lazima uingie kwa mtandao. Leo kumeendaje? Bila hiyo huwezi jua. Kwa hivyo tunaheshimu wanahabari sana. Wanahabari kwanza ni watu wa kwanza, wanafaa wapewe uhuru wao.
Lakini PINCHEZ ukiangalia si unapata kama rais alimpiga jeki akisema kuwa Kuria yuko tu sawa.
Alimpiga jeki nafikiri sababu sasa ndiye aliwachagua. Sasa lazima tu wa defend
Alikuwa nago anasema media wanadia ati president awa defend sawa. Na yeye sasa anajiuliza yeye na atamdefend against the media, na vile media huwa wanaandika vitu vibaya kumuhusu.
against the media. Sasa media wanakuwa na siri za watu wengi sana. Kuna wakati tu alisema hivyo, walitoa scandal ya nini? Ya huyu mwenye amekuwa na kampuni kama ngapi? 4. Alipewa tenda mara 4.
Anaitwa Wamboi wa Ruto.
Somebody Wamboi sijui nani. Wamboi sijui Wamboi nani. Anaitwa Wamboi nani? Mary Wamboi. Mary Wamboi.
Wamboi, kule kwa anaitwa Wamboi wa Ruto.
Ndio huyo sasa. Ana kampuni ngapi amejisajili?
4 zilikuwa 4.
4. Unaweza pewaje tenda mara 4 na kampuni tofauti na ni mtu mmoja? Hapo kuna usawa kweli?
Kuna mtu ndiye anaweza kuwa na act, lakini sasa jina la huyu naye liko tu pale.
Sasa unaona unatafutia unakuwa na jina tofauti na wewe ni mtu mmoja. Na sasa hapo ndio alikosea kuchokoza media. Media inaweza muanika mpaka hata isahau. Na sasa ngoja uone kutoka sasa hivi. Utaona sasa bado atalimbikizwa mpaka zile za wakati ule serikali nyingine.
Kitambo.
Utaona tu bado atakuwa na scandal nyingi sana. Hapo alikosea. Angenyamaza tu. Sababu tunajua hii serikali tuko naye saa hii. Hii hatuna mtetezi. Ni wewe na Mungu wako. Nisaidie maji.
Lakini PINCHEZ wewe
Maji ya ile ya Kidero. Pengine siwezi bei.
unanishangaza sana PINCHEZ, eh? Kwa hiyo unaongea hivyo na wewe nao uliwapigia kura.
Mimi ukiona hivi naweza piga kura huko kweli?
Kwa wapigia debe mzee.
Debe mimi singepiga huko.
Kwa nini?
Niliona kitambo. Si ni kwamba promises, nilianza kuona promises kutoka hiyo miaka nyingine wakati wa serikali ya Uhuru. Afadhali kidogo ule alikuwa anatusikiza kidogo. Huyu sasa alikuja na ile slogan ya watu wa wheelbarrow na hustlers. Na ambapo wanajua hustlers ni 70%. Sisi wengi ni hustlers. Hata unaona hapa wote ni hustlers. Tungekuwa hapa. Kuna kula 5 star hotel.
Hustlers Fund.
Yes. Sasa alijua wengi ni mahustlers. Mtapata ajira. Ajira yenyewe ushaisikia hata mtu. Kwanza alisema mtu wa bodaboda. Ushaona hata kunominate mtu wa bodaboda mmoja awe hata nominated MCA ama MP ama mama mboga. Uliangalia mama wa Kiambu. Bado anauza avocado pale.
Na
Hakusema mama mboga, alisema mama mbugwa.
Oh, mama Mbugua. Nafikiri ni hivyo. Labda kama alisema hivyo. Hizi zingine utapeleka wapi?
Juzi juzi nilikuwa nasikia. Baadaye unajua atasema nini?
Hizi zingine utapeleka wapi hizi? Utazisiaga?
Lakini hiyo ukicheki itakuwa poa.
Hizi sasa. Stima yenyewe ni pesa ngapi sasa hizi? Token wewe unalipaga.
Imepanda, imepanda.
Imepanda.
Tuseme
Maji kama unapandisha mpaka maji, upandisha mpaka stima. Si maji pia imepanda? Unatarajia mwananchi wa kawaida akuwe wapi? Nimekwambia pia land zikipanda, nyumba zipandishwe, stima ndio imepanda, maji imepanda, unatarajia